Jamii imetakiwa kujikita katika ufugaji wa samaki kwa kutumia mabwawa ili kutoa nafasi kwa samaki walioko ziwani kuzaliana katika kipindi hiki ambapo inaelezwa kuwepo kwa upungufu wa samaki aina ya sangara ndani ya Ziwa Victoria. Hayo yamebainishwa na mtaalamu wa kilimo cha samaki ambaye pia ni mtafiti mwandamizi wa sekta ya uvuvi nchini, Baraka Kuguru, wakati wa warsha fupi uwasilishaji wa uchunguzi aliofanya katika maziwa makuu na bahari nchini.
Tafiti hiyo ni statistics, hizo ni takwimu. Kwa ukienda kwa watu wa takwimu wa idara ya uvuvi wanaweza kukwambia. Na ukiangalia trend niliyoonyesha pale kwenye ile nani, inaonekana kwamba kati ya 2014 na 2015, 2014 walikuwa wameagiza kama tani 6,000, lakini sasa hivi wameagiza tani 16,000. Unaona, kwa hiyo demand inazidi kuwa kubwa.
Sasa kipi kifanyike?
Kama nilivyosema ni kwamba tujikite katika kufuga samaki, na hiyo technology tu ni kwamba kwa sababu department ya aquaculture au ufugaji wa samaki bado ni changa, lakini bado kuna fursa, zile fursa bado zipo, na kuwatumia wataalamu na kuhakikisha kwamba tuna mbegu nzuri pamoja na vyakula vizuri kwa ajili ya nini, na kuyaainisha maeneo ambayo yanafanya nini, yanafaa katika ufugaji wa samaki.
Mkurugenzi wa Sera, Mipango na Utetezi katika Baraza la Kilimo, Mifugo na Uvuvi Tanzania ACT Timothy Mbaga amesema kwa sasa sekta ya uvuvi inachangia kwa 4% katika pato la taifa kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo ongezeko la kodi na utozwaji wa ushuru kwa uvuvi usiozingatia sheria.
Uvuvi kwa hapa Tanzania ni sehemu ya kilimo. Tunaona pia hata kilimo hakifanyi vizuri sana. Ni kwamba hakikui vizuri. Hata hii sekta nayo pia haikui vizuri. Ukiangalia kwa mfano uvuvi ambao umefanyika mwaka jana kwa ujumla wake, bado thamani ya zile tonnage tulizovuna zimepungua kidogo na wakati tunaambiwa kwamba wavuvi wanaongezeka sana, wameongezeka karibia 50%, lakini tunaona kwamba wale idadi tunaovua ni kidogo sana.
Wakizungumzia suala hilo, baadhi ya wavuvi wamesema ufugaji wa samaki ni mzuri, ila changamoto iliyopo ni gharama za uendeshaji pamoja na elimu duni inayotolewa na wataalam wa sekta ya uvuvi.
Nimeanza hata klipu nayo ndogo ya kufuga samaki, lakini sasa yani hata maelekezo ya ufugaji wa samaki na wenyewe bado hatupati maelekezo mazuri zaidi, kwa sababu mfano kama mimi nimechimbwa bwawa tu nikazungushia na vile chumvi chumvi, nimeweka mchanga, chakula nalisha mapumba. Kwa hiyo kiukweli hata elimu ile ya ufugaji wa samaki japo napenda, nimechoka ile, unajua ziwani sasa hivi kuna ile kimbiza kimbiza, unaweza kukuta nyavu zako wewe hazikizi, ni haramu. Kwa hiyo uruhusiwi kuvua, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa nilikuwa natamani sana mimi mwenyewe niwe navua samaki, niwe napata samaki navuna kutoka kwenye bwawa langu.
Sitawahi kufikiria swala la uvuvi wa samaki, la ufugaji wa samaki, kwa sababu kwanza ufugaji wa samaki una changamoto zake. Moja, kuchimba bwawa, kuja kuagiza vifaranga, wa kuleta wataalamu kuja kushuhudia lile shimo limefikia kiasi gani na vipimo na kila kitu, vyote ni gharama ambavyo mimi kama mimi siwezi nikaifikia zile gharama ambazo zinahitajika kwa uvuvi wa samaki.